Mwaka 2018 serikali ilipitisha sheria ambayo ilizielekeza mamlaka za serikali za mitaa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo riba kwa wanawake 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Huu mfuko ni kwa maendeleo ya haya makundi. Naomba sana mfuko huu utumike vile sheria inavyosema, usimamiwe na tuone matokeo yake.
TAMISEMI tunatekeleza.
Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka mikakati mbalimbali ili kuhakikisha mikopo hii inasimamiwa kwa ufanisi. Mkakati mwingine ni matumizi ya mfumo wa kielektroniki utakaosaidia kuondoa changamoto katika ukopeshaji, usimamizi na urejeshaji wa mikopo. Hivyo itakuwa ni kazi ya wakurugenzi kuhakikisha mfumo unatumika ipasavyo na kuongeza ufanisi.
Ndugu wananchi wenzangu, ninapenda kuwajulisha kwamba tumeanza rasmi kutumia mfumo wetu wa 10% katika kutoa mikopo hii ya 10% ya mapato ya ndani ambayo yanakusanywa na mamlaka zetu za serikali za mitaa kwa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Vikundi vinaweza kujisajili na kutuma maombi kupitia mtandao. Kwa mfumo huu utatusaidia sana kuongeza uwazi wa uombaji, utoaji na urejeshaji wa mikopo hii, na pia utaongeza uwajibikaji, usawa, uadilifu katika kutoa huduma pamoja na kuwa na takwimu sahihi. Na mikopo hii sasa kwa kupitia mfumo kama nilivyoeleza, itatusaidia sana kuhakikisha kwamba waombaji wanapata mikopo hii kwa wazi, lakini pia tutahakikisha sasa kwamba zile fedha zote ambazo zinakopeshwa ni rahisi sana kuzirejesha. Kwa hiyo niwaelekeze pia maafisa maendeleo kwenye halmashauri zetu hizi. Sasa mikopo hii itatolewa kupitia mfumo kama tulivyokwisha kutoa mafunzo.
Sasa unaweza kupata huduma za kujisajili na kuomba mkopo kupitia mtandao kwa anwani mikopohalmashauri.tamisemi.go.tz. Kwa msaada na ushauri, wasiliana na afisa maendeleo ya jamii wa serikali za mitaa aliyepo karibu nawe, au waweza wasiliana na ofisi ya Rais TAMISEMI kituo cha huduma kwa wananchi.